Bwana mwana wa Mashwishui TV, MTV kubwa kabisa Tanzania, bado tupo Chamazi Complex, tupo na mzee wa saluti ambapo leo ametoka ndani na tumemwona anatabasamu vizuri kabisa. Baadhi ya mashabiki wametoka hawatabasamu, hawacheki, hawafurahi, lakini ndugu yetu mzee wa saluti anatabasamu kuashiria kwamba yeye baya kwake likitokea upande wa Simba yuko shwari na zuri pia yuko shwari. Ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Mzee wa saluti, habari yako?
Safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Sawa, mwingi wa baraka na neema. Kilichotokea humu ndani, wengi mashabiki wa Simba Sport Club hawakutegemea. Upande wako wewe, matarajio yako yalikuwa yapi?
Asilimia kubwa washabiki wa Simba Sports Club tulikuwa tunahitaji ushindi, lakini ligi ni marathon. Yaani ligi ni mbio ndefu, ambaye atayetoka wa kwanza huko ndio anachukua trophy. Lakini hii ni mapema mno, ni mapema mno kusema fulani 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 ndio atachukua kombe, kwa sababu sasa hivi wa kwanza ni Azam. Kwa hiyo sisi akili yetu kubwa tunaanza nani ambaye yupo kule juu ili tumchukue tumweke chini, sisi tu tupande juu, ambaye Azam ndio namba moja. Lakini mpira wote tumeuona jinsi ambavyo tulivyokuwa. Ase kiwanja cha Azam Chamazi Complex kigumu.
Na mashabiki wengi wa Simba wanahujumu sana kiwanja cha Azam. Ugumu wake uko wapi mzee wa saluti?
Bila shaka mimi sina sana na imani hizo, ila kwa jinsi ambavyo game nyingi sana nimekuja kuziangalia Simba yangu huko Chamazi, ni game nyingi ambazo naona inakuwa ni ngumu sana sisi kupata matokeo. Yaani hata haya matokeo unayapata kwa mbinde sana, yani kiwanja ni kigumu. Lakini ndo mechi jinsi tulivyoiona, ndo mpira jinsi tulivyouona. Inabidi tu respect matokeo kwa sababu matokeo yana aina tatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Leo tumedraw. Lakini hapa ni katikati tu ya ligi, bado ligi haijaisha. Kwa hiyo mbeleni huko tutaangalia nani amelamba dume na nani kalamba garasa. Ndio maana huwa tunasema katika dua ambazo sisi tunasoma huwaga tunasoma bihusnil hatima. Yaani
Bihusni hatma.
mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu.
Kabisa kabisa.
Mimi nikiombaga dua mwishoni nawasema Allahumma bihusnil hatima. Mwenyezi Mungu nakuomba utupe mwisho mwema, si mwanzo mwema, mwisho mwema. Kwa hiyo ndio ligi hivi inavyoanza, tunaomba mwisho mwema, si mwanzo mwema. Kwa hiyo mwisho ndio mwisho upi? Ndio sasa ndio tutajua sasa. Katika huo mwisho nani atalamba dume, nani atalamba garasa. Yes.
Sawa. Mzee Saluti, mtu kama Mwanuke tumeona leo kaingia, mtu kama Abdallah Hamisi tumeona hii mechi ya pili sasa anaingia, na huko nyuma msimu uliopita au kipindi cha Mr Objective Robertinho hatujaona wale wakiwa wanaingia mara kwa mara. Hii inakupa picha gani kuelekea katika mitanange inayofuata mbele, kuingia kinda kama wale ambao mashabiki wengi walikuwa wamewamisi waingie watu sura mpya?
Binafsi hata mimi kuna wachezaji walikuwa wachezi, na mchezaji kama achezi na unampa nani, ni bila shaka nani unakula hasara. Yaani mchezaji anapokea mshahara afu achezi, timu inaingia nini? Inaingia kwenye hasara. Unaona? Kwa hiyo kama timu inaingia kwenye hasara, kwa hiyo hata hawa tunapowaona wakiwa wanacheza kidogo kuna faida fulani tunapata. Na rotation tunaipata. Kwa mfano leo yule aliyoingia katikati nani, bila shaka ni Abdallah Hamis, kacheza vizuri sana. Kwa hiyo taratibu tunakuwa tunawaona wale ambao tulikuwa hatuwaoni. Ni wachache tu, kama kuna mwanangu Chilunda, bila shaka na imani na sina shaka na uwezo wake, one day atacheza vizuri. Hussein Abel bado hajapata nafasi, atacheza vizuri. Kwa hiyo ni mwalimu anajitahidi kufanya nini? Kufanya rotation, kila mtu acheze ili kila mtu apate nafasi.
Hamkuwa katika wakati mzuri hapo nyuma, lakini katikati hapa furaha imerudi. Lakini siku mbili hizi tumeona Triple C pamoja na Kapama kidogo wamekaa pembeni, wameleta taharuki ya baadhi ya mashabiki kuonekana kulaumu kwamba inakuwaje haya mambo, tumerudi kwenye furaha, alafu uongozi mbona umefanya haraka hichi kitu. Upande wako wewe, kauli yako ikoje? Kwa sababu baadhi ya mashabiki siku ya leo pia wametokea kulaumu pia kwamba angekuwepo hata Triple C pale lolote lingetokea. Upande wako wewe, tunahitaji kauli yako mzee wa saluti.
Katika mpira hatunaga sentesi shurutia. Yaani katika mpira hatuna sentesi shurutia, ange, aki, ali, ange, hapana. Yaani ikishatokea kwenye mpira ndio imetokea hivyo. Lakini na mwalimu wangu mmoja anaitwa Salum Keha alinifundisha mimi advance, alinipa neno hili, discipline and control are easy to succeed. Yaani nidhamu na kuilinda nidhamu Ni nyenzo bora ya kuendelea. Nikome hapo kwamba nidhamu ndiyo kila kitu katika jambo lolote. Kwa hiyo mimi taasisi yangu imesimamia uweledi, na mtu yoyote ambaye anasimamia nidhamu basi mimi nipo naye. Kwa nini Mohamed Hussein mimi ni mchezaji wangu bora na inivutia? Ni kwa sababu nidhamu kubwa, anaonyesha nidhamu nini hivyo. Kwa hiyo ni nani, klabu imeonyesha ukomavu kwamba hakuna mkubwa mbele ya taasisi. Kwa hiyo taasisi ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo taasisi yangu imefanya uweledi mkubwa sana. Unajua kwa sababu gani? Na kukumbusha kitu kimoja, Manchester United walikuwa na mchezaji anaitwa David Beckham. Alikuwa kipenzi sana cha mashabiki na viongozi. Lakini walivyoenda Carrington mazoezini, David Beckham wakati Sir Alex Ferguson anafanya yani anawaambia watu wafanye hivi wafanye hivi, David Beckham akawa anachezea simu yake. Kwa hiyo pale pale Sir Alex Ferguson akashika kiatu, akamrushia, akampiga na kiatu, akamwambia nimekufungia usije mazoezini wiki nzima. Akaipeleka kwenye bodi, akasema mimi sipo radhi na huyu mchezaji anatakiwa afanye nini, auzwe. Kwa hiyo wachezaji walimu wa namna hiyo ndio kama walimu kama Benchikha, kwamba hakuna mkubwa mbele ya taasisi na taasisi ndo imeamua. Kwa hiyo bila shaka nimefurahi na hayo yote taasisi ndiyo imechagua kuwa hivyo na inatakiwa ishikilie uweledi huo.
Sawa. Sawa, tumalizie na hili mzee wa saluti kuelekea katika Mapinduzi Cup. Nini falsafa yenu kama Simba Sport Club kuelekea katika na kundi mlilopangwa, mmeridhika nalo?
Yes, katika Mapinduzi Cup ni kwamba tulikuwa tuna malengo matano msimu huu. Matano katika matano, matatu ni makubwa, mawili ni madogo. Makubwa matatu ni NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup na nusu finali Club Bingwa, na ambao yote tupo kwenye resi ya kugombania. Mawili madogo ni Mapinduzi na Ngao ya Jamii. Ngao ya Jamii tumeshachukua. Kwa hiyo tunaelekea Mapinduzi, bado tupo mle mle katika yale malengo ambayo tuliokuwa sisi tunayahitaji. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi kabisa. Bila shaka klabu itafanya kila liwezekanalo ili na ili kombe pia tulichukue, kwa sababu ili kombe pia nalo tunalihitaji.